Kingine kwenye visima vinavyochimbwa, mji wa Dar es Salaam umekuwa na visima vingi sana. Kwa serikali yetu sikivu, kila mtu aliyekuwa anachimba kisima alilazimika alipie, lakini alikuwa analazimika alipie matumizi ya yale kisima.
Ndio.
Lakini kwa serikali yetu sikivu na kwa kupitia waziri wetu wa maji Jumaa Aweso amekuwa makini sana, na imefika kipindi ile tozo ya kulipia kisima cha mtu mmoja mmoja imefutwa. Ila unapotaka kuchimba kisima lazima uombe kibali.
Mantiki ikiwa ni nini?
Napenda tu niwaambie wa Tanzania kwa ujumla, unapoomba kibali sisi tunakupa insurance ya kwamba yale maji unayoyachimba pale, kwa sababu kabla hatujakupa kibali tutaomba survey report. Unajua wakati kabla hujachimba kisima kuna mtu anafanya survey. Akishafanya survey anakuletea report. Sisi wakati hatujatoa kibali tunaangalia report, tunaiona iko sawa, na tunajua tuna taarifa ya visima vingi. Hapa Dar es Salaam tuna visima zaidi ya 18 ambazo zinaitwa monitoring wells. Hizi monitoring wells tunaangalia fluctuation ya maji yaliyoko chini ya ardhi. Kwa hiyo tunajua kabisa Kimara kuna level ya kiasi gani mpaka sasa, wapi kuna level ya kiasi gani mpaka sasa. Hii tunaipima kwa tafsiri moja, sisi tuko karibu na bahari
Labda kwa msisitizo hapo, pengine naona kuna sehemu kubwa ya watu pengine hawajui kama hata ya maji ambayo ni yaliyoko chini ya ardhi pengine ni sehemu ya
ya bonde la Wami Ruvu. Yes, niwaambie tu Watanzania kwamba
maana hata hili swala la tozo kwa Mtanzania kaja, yaani mimi nichimbe kisima kwangu alafu hebu tuiweke vizuri kabisa na hiyo nayo.
ni kweli. Sawa kabisa.
Tunazungumzia maji ambayo tunayaona haya juu juu, lakini kuna maji ya chini ya ardhi haya.
Okay. Tunapozungumzia kusimamia rasilimali za maji, yawe juu ya ardhi, yawe chini ya ardhi, yawe angani. Angani kwa maana ya mawingu na mvua. Kwa mfano mtu anaweza akasema, mi bwana ni yakinge maji ya mvua. Unapogusa rasilimali maji, basi umeigusa serikali ambayo yenyewe ndio inasimamia. Kwa hiyo unapoyakinga maji, nako pia tutakuja tutakwambia uwe na kibali cha kukinga maji haya. Hii iko kisheria. Na nyingine, umechimba kisima. Wengi hawataki kujua faida. Yaani kwa nini hawa watu wanafanya hivi? Zaidi ya kuona hawa bwana bado kwenye mpango wa kukusanya. Kwa mfano, tozo unayolipa wewe ya usimamizi wa rasilimali za maji ni sawa sana sifuri. Kwa sababu yale maji unayoyaona pale Ruvu yalikotoka yametoka zaidi ya kilomita 500. Kwa hiyo ili uwe na uhakika wa maji lazima sisi tukuhifadhie toka yanakotoka mpaka yanakufikia wewe pale.
Mlinde kote huko.
Huku kote uyasimamie, sio kuyalinda tu, uyasimamie wingi upatikane ule unaohitaji. Halafu la pili, ubora. Mtu ana uwezo wa kutia sumu kwenye maji, possible, kwa sababu yanapita kwenye maeneo ya wazi. Kwa hiyo lazima tusimamie yale maji. Kwa hiyo uyapate katika ubora. Wewe unaweza ukachimba kisima hapa, kama sisi hatutakusimamia, hakuna sehemu hatari kama kisima. Niwaambie tu Watanzania wote kwamba hakuna sehemu hatari kama kisima. Mimi naweza nikachimba kisima hapa kirefu, alafu kama hatutakuwa tuna monitor au kukagua hali ya maji iliyoko chini ya ardhi, tuna uwezo wa kuharibu. Kwa mfano, mtu akatumbukiza kitu kibaya, aidha ni sumu au hatari kwenye kisima. Yale maji ya kisima, nyumba jirani ana kisima, haya maji haya yanaenda pale, au yana kisima, ni network.
Ni network
Kwa hiyo ukiharibu hapa, umeharibu kote.
inakwenda kote.
Kwa kuna hatari kubwa ya kuharibu maisha ya Watanzania wote waishio Dar es Salaam. Hilo la kwanza. La pili, kuyachuja yatoke. Yaani kwamba ile sumu iliyoingia, tukaambia watu acheni, kuyatoa ni zaidi ya miaka 2000 au 1000 mbele. Kwa sababu ni ngumu kuyachota yale maji yote yaliyo na sumu uyaweke pembeni. Kwa hiyo lazima mtu aombe kibali, na sisi kwa sababu tunajua tunakwambia iko salama. Na kibali chenye shilingi ngapi? 160,000. 60,000. Kisima unachimba labda milioni 5, milioni 10 kama ni kirefu. Kutoa 160,000, 60,000 au 150,000 ni kitu cha kukuhakikishia yale maji unapata ya uhalali, kwamba eneo lile liko salama, una uwezo wa kufanya shughuli zako zingine. Na baada ya pale ukishamaliza tu kuchimba, chukua yale maji, tuna maabara zetu, tunakupimia ubora, tunakwambia haya unaweza ukamwagilia, haya unaweza ukanywa. Niwaambie tu Watanzania kwamba Maji yaliyoko chini ya ardhi yanagusana na tabaka ya miamba tofauti tofauti. Hatari iliyoko kwenye miamba inaweza ikawa ina allergy na miili ya watu. Kwa hiyo mtu akichukua yale maji halafu akaanza kutumia bila kwenda maabara kujua ubora wa yale maji na akafundishwa jinsi ya kuyatumia, unaweza ukakuta maji yale pale, bwana, hayako safi, tunakuomba haya maji tumia tu kwa ajili ya umwagiliaji, tafuta maji ya kunywa ya kwako. Na mtu akaishi, bwana, haya maji kabla hujatumia lazima uchemshe. Naelewa mpaka hapo. Kingine ni system ya sewerage system bado kwa Dar es Salaam na kwa miji mingine haijawa nzuri kiasi kwamba kila anayejenga ana uwezo wa kuingiza maji kwenye hiyo system ya usafirishaji wa maji taka. Kwa hiyo wengi wanakuwa na hizi septic tanks za maji machafu. Yaani anachimba zile soko ipiti septic tank anaweka kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Sasa zile si wanachaga matundu. Yaani lile shimo la choo lile. Si wakishachimba lile kubwa wanaacha matundu. Kitendo cha kuacha matundu ina maana yale maji machafu yatoke. Ndio target. Kwamba likiingia maji yale maji yatoke. Sasa wewe umejenga nyumba, umechimba nyumbani kwako, alafu mtu kapiga fence. Kumbe ile septic tank liko karibu tu na eneo lako kwa upande wa kule. Wewe karibu tu na eneo ile ukachimba kisima kwa ndani, ambako umbali wa kutoka kwenye septic tank ile la mwenzako, lile shimo la choo na wewe ni karibu tu, kwa sababu hujui upande wa ndani huyu jamaa kaweka nini, kwa sababu umetenganishwa na fence. Kwa hiyo ukachimba kisima pale, ukakuta maji ya chooni yanaingia kwenye eneo lako. Kwa hiyo ukakuta umeleta madhara. Kwa hiyo nikawasihi Watanzania wote, najua kila mmoja anahitaji maji, lakini hakikisha maji unayotumia yana ubora kiasi gani. Hata kama unaagiza kwenye boza, bwana, pata uhakika wa yale maji yanatoka wapi.